Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Dr. Dorothy Gwajima amezindua mwongozo wa kitaifa wa uratibu wa wajane nchini ambao pamoja na mambo mengine utasaidia kusimamia na kuunganisha juhudi zinazolenga kukuza ustawi wa maendeleo ya wajane, huku pia akitoa wito kwa wagane kujitokeza ili changamoto zinazowakabili ziweze kutatuliwa kama ilivyo kwa wajane. Takwimu zinaeleza kuwa duniani kote kuna wajane milioni 285 huku milioni 115 wakiwa katika lindi la ufukara na kupitia madhara makubwa. Tanzania kama zilivyo nchi nyingine imekuwa na juhudi kadhaa kama vile kuwa na mipango na sera za kukomesha mateso dhidi ya wajane. Na hapa serikali inakuja na mwongozo wa kitaifa wa uratibu wa wajane nchini.
Inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya sita, imeandaa mwongozo wa uratibu wa wajane wa mwaka 2025 na hapa nitauzindua sasa hivi. Mwongozo huu ni nyenzo muhimu ya kusimamia, kuelekeza na kuunganisha juhudi zote zinazolenga kukuza ustawi wa maendeleo ya wajane. Kama nilivyosema, mwongozo huu utaimarisha huduma za kisheria, kijamii au kiuchumi kwa wajane katika maeneo yote nchini.
Naye naibu katibu mkuu Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Felista Mdemu, yeye anasema wizara hiyo imefungua milango kwa wadau ili kutokomeza tatizo la mateso dhidi ya wajane.
Wizara inawaahidi kuwa itaendelea kushirikiana na wadau wote katika kukuza ustawi na maendeleo ya wajane.
Lakini mali zinatajwa kuwa ndio chanzo kikubwa cha manyanyaso dhidi ya wajane katika familia nyingi nchini.
Chochote au ameacha tu ng'ombe, ameacha kashamba, vieka kadhaa, pale ndio mjane unaponyanyasika.